Naam, kutoka Zanzibar turejee hapa jijini Dar es Salaam ambapo Rais Jakaya Kikwete amepokea tuzo ya utawala bora kutoka Bodi ya Ushauri kwa Tuzo ya Afrika kwa viongozi wenye mafanikio inayojulikana kama The African Achievers Award kutoka nchini Afrika Kusini. Mara baada ya kupokea tuzo hiyo, Rais Jakaya Kikwete amesema mafanikio ya kupatikana kwa tuzo hiyo ni ushirikiano uliopo miongoni mwa viongozi pamoja na Watanzania kwa ujumla wake. Taarifa zaidi na Humphrey Samuel ambayo inasomwa na Gania Jumbe.
Ikulu jijini Dar es Salaam ambapo viongozi mbalimbali wa serikali wanashuhudia tukio maalumu la Rais Jakaya Kikwete kukabidhiwa rasmi tuzo ya utawala bora kutoka Bodi ya Ushauri kwa Tuzo ya Afrika kwa viongozi wenye mafanikio inayojulikana kama The African Achievers Award. Mara baada ya kukabidhiwa, Rais Kikwete akatoa neno la shukrani.
Kwa nitumie nafasi hii tu kuwashukuru wenzangu wote kwenye serikali, wa Tanzania wote kwa ujumla, kwamba haya tunayoyafanya ndiyo ambayo yanatufanya tuweze kupata tuzo za namna hii. Jana nilikuwa napata barua nyingine, kwa barua nyingine ya kupata tuzo nyingine ya International Telecommunications Union. Wanasema watanipatia New York kwa General Assembly. Lakini zote ni kutambua tu yale ambayo tunayoyafanya hapa nchini, duniani wanayatazama. Wakati mwingine wenyewe hatuyaoni sana, lakini wenzetu wanayotazama kutoka nje wanaona yale tunayofanya, kwa sababu wanafanya ulinganifu na nchi mbalimbali na yale yanayotokea hapa kwetu. Kwa hiyo tujipongeze tu sote kwamba tuna mambo yetu yanakwenda vizuri, na kazi yetu kubwa tu sisi ni kuwa na dhima ya kuendelea kufanya vizuri zaidi ya tulipofikia sasa.
Kwa upande wake, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Asha Rose Migiro, ambaye alimwakilisha rais huko nchini Afrika ya Kusini kupokea tuzo hiyo, naye akaeleza sababu za Rais Kikwete kupata tuzo hiyo.
Mheshimiwa Rais alitunukiwa tuzo hii na Bodi ya Ushauri ya Tuzo kwa Waafrika wenye Mafanikio, wanaita kwa Kiingereza The African Achievers Award, tarehe 25 mwezi wa 7 2015, akiwa anaungana na viongozi wengine mashuhuri barani Afrika ambao na wao walitunukiwa tuzo hizi kwa nyakati tofauti. Mheshimiwa Rais ameweka historia katika nchi yetu ya kuwa kiongozi wa mfano na wa kuigwa na viongozi wengine barani Afrika na duniani kutokana na mambo makubwa aliyoyafanya katika uongozi wake na kwa kuzingatia misingi ya utawala bora ambayo ndiyo ilivutia watoa tuzo kumtunuku yeye tuzo hii.
Tuzo hiyo kwa Rais Kikwete imeweka historia barani Afrika kwa kuwa kiongozi wa mfano wa kuigwa. Ghania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.